喂，宋总。
怎么不说话？有私事？
Basi binti akaanza kumuuliza, hebu niambie, mbona umenyamaza kimya?
公事儿，
Anamuuliza, umekuja hapa kuongea mambo binafsi au?
可
Kijana akajitetea, nimekuja kuongea kazi.
就再也没好好的谈一谈
Sasa anamwambia tangu mara ya mwisho tugombane,
兼任两个总监的职务。
我这个
na naweza kusema sikutegemea kwamba ungenichagua katika department kubwa mbili hapa kazini.
你能够真正为我们 JR。
Mimi nachojua ni kwamba wewe kwa uzoefu ulionao unaweza kutuletea mchango mkubwa hapa kazini.
我父亲在中国的好朋友，
Nimempigia pia baba yangu simu na amenisaidia sana.
他每年都会做很活动，我已经把他介绍给赵总了。
Nimeweza pia kumtambulisha kwa Mr. Zhao moja kwa moja. Akamwambia asante sana. Ninatumai kwamba mambo mengi yatakwenda vizuri.
关于高总，
Kuhusiana na Miss Gao Kai, sijui kama maamuzi yaliyofanyika yalikuwa ni ya haki. Mimi sikuwa chanzo au ni sikumaanisha kwamba afukuzwe kazi hapa.
调查没有深，
Na anaweza kusema sikumaliza uchunguzi wangu moja kwa moja, lakini ninachojua ni kwamba hakufanya alichosemekana amefanya.
甚至
我相信你的调查是公平，
Ninaamini sana katika uchunguzi ulioufanya Yuan Bin.
要挤走谁？
Hata mimi sikupenda kumuona akiondoka.
当然了，这一切也是基于
Lakini sasa kwa kuwa tumehitimisha,
对你人品得出的结论。
naamini sasa wewe si kweli kwamba umekaa hapa kwa miaka mingi, ila yeye amekaa hapa kwa muda mrefu hata kushinda wewe.
宋总，
Mr. Song, baada ya kusikia kuhusiana na makazi wapya mwanao aliko, ilibidi nikimbie haraka.
但是
Lakini sikupata mtu yoyote pale.
找了这么多年，终于有线索。
Huyu jamaa nimemtafuta kwa miaka mingi sana.
您
Hatimaye naona tunakaribia kufanikiwa.
可怜天下
Nadhani amwambie basi, nafikiri nadhani utafanikiwa mkuu.
指不定吃了多少苦。
Hatakuwa aliteseka sana.
你说那个收养他的人叫什么？
Hivi babake wa kumlea anaitwa nani?
夏，
Anaitwa Xia Ziguo.
那他应该不是当地人吧？
Mbona kama huyu si mtu wa hapa?
还真是不太，确实不是本地人。
Mimi mwenyewe sielewi. Anaonekana kweli si mtu wa hapa.
那他原来是个工，
Lakini nadhani alikuwa ni mtu ambaye ni mfanyakazi wa makampuni ya hapa.
太熟悉，
Na watu wengi ambao wako hapa wengi hawamfahamu yeye ni nani.
指不定怎么辗转。
Kabla hajalelewa, yaonesha atakuwa amepitia mengi sana.
用竭尽全，
Uwe na uhakika boss, mimi nitampata mtoto wako.
他也就
Na baada ya kumpata hata enjoy sana maisha.
我欠他的
Aisee, kwa kweli ananidai vingi sana.
税务的事进展怎么样了？
Vipi kuhusiana na swala la kodi limeenda vipi? Anamwambia swala la kodi tumekuwa tukiendelea kupambana nalo hivyo hivyo.
这个马可爱。
Na Kai vipi, mambo yake yanakwenda vipi? Unajua huyu binti ameonyesha uwezo mkubwa sana.
一个漏税的事情已经让他交。
Kwa kweli swala la kodi nafikiri ni swala ambalo hawezi kuchomoka. Kwa hapo hatuweza kuchomoka.
好。
夏雨贤，韩经理让你换招待的衣服，去一下餐厅。
让我去招待？
对。
Meneja amenituma kwamba unatakiwa kuvaa kama waiter ukahudumia hotelini.
您找我？
Nikufanyie nini? Kijana kila alichoambiwa afanye alifanya.
这
Akasema unajua kuna msemo unaosema
真是龙生龙，凤生凤。
wale wanaozaliwa kwenye familia za kifahari hawawezi kufanana kama wale wanaozaliwa kwenye familia duni. Kwa uniform uliyoivaa leo inasema wewe unatoka kwenye familia gani?
有公事吗？
Nafikiri hayo hayakuhusu wala si lolote linalokuhusu wewe. Mimi nimekuja hapa kukuhudumia, unataka nini?
快点！
Kumwambia unamwona yule mgeni pale? Akasema ndio.
其他的你都不用管，
Uhitaji kufanya chochote kile isipokuwa kumhudumia yeye tu.
一个人就可以了。好了，有 些事情需要处理。
Sawa basi. Pana jambo inabidi nikashughulike nalo kwa sasa, naondoka.
啊，
不是，我后厨那儿我还有
Lakini nina kazi nyingi sana za kuzifanya jikoni. Vipi mbona umeniambia nifanye hiki ambacho unanituma sasa? Akamwambia na bado itabidi ushughulike na chef kule.
加油！
Umenielewa? Lakini kijana amepewa kazi ambayo ni ngumu kwelikweli.
这样掉。
Kazi ambayo amepewa ni ngumu kweli kweli. Sasa hivi anafanya kazi chini ya Yuan Bin ambaye sasa Yuan Bin ni director katika department ya chakula na mambo ya vinywaji. Sasa anasema mimi nitafanya chochote kile, inawezekana pengine hapa anapimwa tu.
先生你好，有什么需要吗？
Habari yako mkuu? Je, nikusaidieje?
清蒸鲈鱼。
Basi haraka sana alianza kusema anavyovitaka
好，我这就去。
na kijana alirekodi katika listi yake. Kamwambia usitoe chochote hapo.
摆好。
Tena uweke vizuri.
你是新来的？
Wewe ni mgeni hapa au?
我是新来。
Akasema kweli mimi ni mgeni hapa.
您是有
Kutakuwa na mtu mwingine atakayekula na wewe hapa? Basi mzee hakumjibu chochote. Hatimaye basi kililetwa chakula ambacho alikuwa ameagiza na alihudumia pale mara moja. Lakini huyu mgeni unaweza kumuona jinsi alivyo, pana kitu kinachomtatiza. Ni kama vile anamwangalia mtu fulani katika hicho kiti hapo. Kama ingekuwa ni Afrika hapa, ungeweza kwenda kumwambia mtu mwingine mkapige umbea.
这样，
Kwambia yule baba anatoa jicho kama vile kuna mtu amekaa naye pale. Basi tazama mzee alichoanza kufanya. Alianza kupiga msosi.
服务员，
那个
我说过多少遍了，
Lakini mzee, nimekwambia mara nyingi, we vipi? Mbona unanikatisha kula? Labda mzee kuna tatizo na chakula nilichokileta? Akasema bila shaka ndio. Chakula kina chumvi sana hiki.
出菜的鲜
Sikufurahi chakula gani hiki?
太大，失去了素菜的意义。
Chakula hiki watu tunaokula mboga za majani sana, nafikiri hiki hapana. Si umeweka chumvi nyingi sana.
那个
Basi mzee wangu nitakupa chakula kingine. Hapana, inabidi aise nitoe ripoti kuhusiana na kinachoendelea hapa. Hapana mzee wangu, tafadhali naomba uniwie radhi.
这道菜呢，
Nafikiri nitakupa chakula kingine bure kabisa, bila wewe usilipe chochote kabisa.
让厨师进行改善的。
Na nitahakikisha namwambia chef ahakikishe basi atakachopika kitakuwa vizuri zaidi.
是是是。
Kamwambia basi hakikisha inakuwa hivyo.
不用了，
Ah, usitoe chochote hapo.
如果下次还是这样的，
Kama kitu kama hichi kikitokea tena, nitaandika malalamiko. Sema asante sana mteja wetu. Tutahakikisha tunajiongeza.
哎呀，完了完了，
Ah, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
我又被投诉了。
Da, I say, nimelalamikiwa tena.
说又被投诉了。
Nimelalamikiwa kuhusiana na nini?
你 不知道啊？
Yaani kwamba huelewi au?
哎呦，这个老头来我们这儿好几天，
Huyu mzee ambaye amekuwa hapa mara kwa mara, amekuwa akiagiza hapa samaki pamoja na mboga za majani.
点一道，奇了怪了，不能挑出毛。
Hasa cha ajabu ni kwamba amekuwa anachagua sana chakula, alafu analalamika sana.
真是的，你说又泡
Ah, ananichosha sana. Bonus yangu sasa itapungua.
哎呦，你放心，
Wewe bwana usiwe na wasiwasi bwana.
不 会投诉了，给他免了。
Hata lalamika. Nishamwambia kwamba chakula kile tulichompa ni bure tu.
他这样的人，
Ah, kama utampatia bure basi ni sawa.
以后这道菜
Lakini sasa inabidi ufanye kitu.
都得你负责了。
Kama vipi huwa unampa chakula bure kila wakati? Ah, umepata wazo hilo sio?
不至于吧？
Sasa yule mtu mbona hali nyama, kuna tatizo gani tukiwa tunampa bure tu?
骗吃骗喝，也不，
Alafu kweli bwana, kila wakati akija anakuja na malalamiko tu.
为什么不选个贵的呢？
Kwa nini sasa hachagui chakula kingine cha gharama?
说的也是，
Hata mimi hainiingia akilini.
不知道。
Sijui kwa nini. Sasa hapo kijana anaongea na chef ambaye ndo anapikaga kile chakula. Anasema pana kitu hapa ambacho hakiko sawa. Leo alimwangalia muda mrefu sana.
变了，
Nimewaambia mara nyingi tu
总也做不好这道菜。
wapike hiki chakula inavyotakiwa.
不知道今天做的怎么样？
Sijui leo kitakuwa na ladha gani. Usijali. Mzee anaongea na kiti tu. Yaani upande wa pili hamna mtu afu yeye anaongea na mtu. Yaani anakuwa kama anaongea na mtu.
我去，
Mungu wangu.
你
Huyu mzee mbona ananiogopesha?
这鱼呢，还是老样子。
Naona leo samaki ana ladha nzuri sana. Kama kawaida.
看上去也不像老年痴呆。
Mbona huyu mzee haonekani kama mtu aliyechanganyikiwa? Sasa Xia Yusheng ndio anasema hivyo kimoyomoyo. Mbona huyu mzee haonekani kama mtu aliyechanganyikiwa? Akawa sasa anataka kuchungulia hicho kiti, labda kuna mtu hamuoni nini? Mzee, vipi leo mboga za majani zina ladha gani? Bado sijaonja.
我怕影响我用餐的心情。
Naomba tafadhali usiniharibie wakati wangu wa kula chakula.
你管的太多了。
Hebu fuata mambo yako.
您在我们餐厅用餐，
Lakini kwa kuwa unakula katika hoteli yetu, basi ni vizuri niwe hii ni kama kazi yangu mimi kuhakikisha wewe unajisikia vizuri.
让您
你跟他们那些服务员不一样，
Wewe uko tofauti sana na wahudumu wengine kijana.
老是躲着，
Mara kwa mara umekuwa ukiniepuka, unanikwepa.
你还关心我？
Sasa leo unaonaje ukikaa na mimi ili mudi yangu iwe nzuri?
比较
Labda mzee ni kwa sababu kwamba pengine umehisi labda hivyo tu. Kwambia ukiwa unamaanisha nini?
所谓
Mimi nitapenda kuwa rafiki yako mzee wangu.
不亦
Kwa kweli nitapenda kuwa hapa kila wakati nikikuhudumia. Mzee akasema vizuri sana. Kutokana na maneno yako basi nitakununulia chakula.
不合适。
Akamwambia mzee, lazima nifanye kazi, siwezi kukaa hapa kula. Nimekuambia keti hapo, au la sivyo nitaandika malalamiko. Basi mzee, nitaketi.
我就是服务员，
Sasa mimi ndio waiter hapa, itakuwaje sasa?
正 好一个座位嘛。
Au basi niketi katika hicho kiti. Akamwambia hapana, usiguse hapo. Akaita waiter.
我知道了，我知道。
Ah, hapana mzee, subiri kidogo. Hebu subiri kidogo. Akajichukulia kiti mwenyewe.
我想问您一下，为什么总是一个人来？
Samahani sana mzee wangu. Labda kwa nini unapenda kula hapa ukiwa peke yako? Akasema siko peke yangu. Kijana akaanza kuogopa.
想说，
Akasema namaanisha kwamba yani, kwa nini huleti watu wa familia yako labda pengine mkaweza kula pamoja?
我没有其他家
Akasema mimi sina mwanafamilia yoyote.
是哪里人？
Kwani mzee unatokea wapi? Kwa nini umekuja hapa kufanya utalii? Kidogo simu ya mzee ikaita. Sasa huyo mzee hakupokea ile simu.
人，从
Kaanza kumuuliza mbona mzee sasa hupokei hiyo simu?
吃饭。
Akasema hiyo ni namba mpya, mimi sipokeagi namba mpya. Hebu ngoja nikuwekee na wewe kidogo ule uniambie ina ladha gani. Basi kijana alitazama ile namba vizuri, akaimemorize, akaiweka kichwani.
电话就。
Sasa hebu niambie, naweza kutumia simu yako? Alienda mapokezi haraka sana.
哎，你好，请问您认识一位叫叶天？
Halo? Unamjua mzee anaitwa Ye Tian? Akasema ndio, vipi umekutana na baba yangu sio?
您父
Akasema yeye ndio, hapa ni GR Hotels, baba yako yuko hapa kwa siku chache na amekuwa kama vile mtu fulani ambaye amechanganyikiwa.
精神有点问题。
Je, unaonaje ukija ukimtembelea? Ah, umesema GR Hotel sio? Akasema ndio. Ah, akasema basi sawa, asubuhi kesho nitakuwa hapo.
明天
Asante sana, tuonane kesho. Sasa kijana amechukua namba ya simu kwa kuikariri tu, alafu akapiga simu. Sasa yule mzee sijui itakuwaje, ngoja tuone itakavyokuwa. Leo akiwa jikoni kama kawaida anafanya mambo yake.
有人找你，
Oya, kuna mtu anakutafuta.
出事儿了。
Tena kuna habari mbaya hapa.
别着急忙慌的，出什么？
Mbona unanipanikisha wewe?
给弄过来了。
Wewe ulimwomba mtoto wa yule mzee aje hapa?
一看就精神。
Ndio, yule mzee amekuwa kama mtu fulani aliyechanganyikiwa, anachagua chakula, mtu fulani wa vitu vya ovyo ovyo tu. Hebu sasa acha kufanya kila kitu, njoo sasa, umesababisha matatizo.
我没病，先生，
Sasa mtoto wa yule mzee amekuja.
你管？
Yule mzee hataki kuondoka, amekaa chini, hataki kabisa kuondoka.
对，
Vipi? Nyinyi mimi mnajua huyu mzee ni baba yangu kabisa na anaugua. Oya, huyu mzee hawezi kuondoka hapa. Kwa nini hawezi kuondoka hapa?
你厨子管那么多闲事。
Kwanza wewe ni mpishi tu. Hii kitu inakuhusu nini eh? Mimi nikuja hapa kumpokea, kumchukua baba yangu, wewe inakuhusu kitu gani?
也得办理完。
Hapana, hamwezi kumchukua kihivyo sasa. Hebu ngoja kwanza tuongee.
你们两个
Kama mnamchukua kihivyo, nani atalipa bili zote ambazo huyu mzee amekuwa akila hapa hotelini?
去去去吧，
Kuna tatizo gani mzee kama huyu amekula maisha hapa, amekula uzee wake? Mzee naye akasema mimi siwezi kwenda hospitali, mimi siugui chochote.
都不。
Baba, kwa nini unakataa kwamba wewe una ugonjwa wa akili? Sasa akamsukuma mpaka chini. Mzee wa watu akadondoka.
员工打人了，快来！
Mzee basi akiwa amedondoka pale, huyu mtoto alikuwa anapiga sana kelele. Basi huyu jamaa akatoa amri iitwe ambulance. Mzee anasema isiitwe ambulance yoyote jamani.
上市，
Mzee wangu, kabla hujapata majeraha, kwa nini nisikurejeshe pale ambapo unatakiwa kukaa?
把他的医生叫来。
Yanglie, hebu mlete daktari wetu hapa.
哎，你要干嘛？
Nyinyi kitu gani mnajaribu kufanya hapa?
没什么事吧？
放心，
Hatimaye mzee alienda kupewa huduma ya kwanza.
而已，休息两天。
Mzee wala hajaumia sana. Baada ya kudondoka inaonekana tu ameteguka kidogo.
他没事吧？
Mzee, hebu niambie daktari, mzee anaendeleaje?
点扭伤，休息。
Ameumia kidogo tu, sie sana.
那他有没有一点老年痴
Labda kuna dalili zozote anazoonyesha labda amechanganyikiwa.
其他类精神的？
Au tatizo la akili?
我不敢保证。
Hapana, sina uhakika na hilo.
简 单的检查，
Tumefanya vipimo vyote tayari.
他们也是有所隐瞒。
Nimemuuliza kila kitu kama anaugua, nafikiri huyu mzee kuna kitu atakuwa anaficha. Basi huyu ni daktari wa hii hoteli. Basi kijana akamshukuru sana, akamwambia nashukuru sana.
装了，
Wewe acha kusinzia hapo.
穿上袜子跟我们走。
Vaa soksi zako tuondoke haraka.
为什么？
Hapana, aondoke. Wakamuuliza kwa nini aondoke?
刚才的表现，
Kutokana na tabia zenu za ukorofi, mimi nafikiri hapana. Huyu labda sio baba yenu.
怀疑我们的
Wewe unamaanisha nini kusema sio baba yetu? Tungemuita baba?
这位先生，你怎么证明你爹是你爹？
Samahani kaka. Unawezaje kunithibitishia kwamba huyu ni baba yako?
我爹还是你爹？
Ah, sio baba yangu, ni baba yako basi wewe hapo. Nasema unawezaje kunithibitishia kwamba huyu ni baba yako?
我尊重客人本人意愿的原。
Ni vyema basi ukiheshimu wageni wetu. Huyu mzee hamwezi kumchukua mkampeleka popote.
那我只能报警了。
Ngoja nipige simu polisi.
报什么警？
Kitu gani umesema?
行，
Haya basi.
我们哥俩现在就回。
Oya mwanangu, tuondoke turudi nyumbani, alafu tumwache huyu mzee hapa tujue watafanya nini naye.
老先生，你现在可以说了吧？
Eti mzee, hebu niambie ukweli basi.
你要是再不说，
Basi la sivyo nafikiri watoto wako hapa watarudi nyumbani wakuache hapa. Mzee alivyoanza kuulizwa akaanza kujifanya amezidiwa. Ai, nauma jamani, mguu nauma. Basi unaambiwa baada ya muda akasinzia tena. Xiao Sheng haelewi, mzee dakika tu ameanza kukoroma tena. Ah, hii hoteli inapataga wageni wa ajabu sana. Ehe, vipi vitu vinaendaje? Ripoti mpya? Mimi mpaka sasa sina ripoti yoyote.
说真的，
Nimekuwa nikifanya kazi ya kusafisha, nimechoka sana.
哪里需要我？
Na kwa kweli kusema ukweli nafanyishwa kazi sana.
也别抱怨了。
Hebu acha kulalamika.
最近又有什么事儿？
Tatizo nini?
我们餐厅有一个，
Oya, kuna mzee mmoja amekuja hapa kwenye restaurant. Yaani anajifanya tu kama mtu fulani hivi mgonjwa, sijui sio mgonjwa, anakula vitu anachagua sana.
说话，
Kwamba huyo mzee haongei au kitu gani? Kwa nini sasa usimuulize?
夏雨欣办事风格，
Maanake hiyo sio staili yako hata kidogo.
你听说过一句话没有？
Mbona nimemuuliza mara nyingi tu.
这个 人
Maanake nimemuuliza mara kadhaa, nimemchunguza.
想办法跟他成为朋友。
Mbona sasa umejitahidi kuwa rafiki yake ama bado?
老板
Miss Ma, wewe si unanijua mimi lakini.
轻松，
Kama nilivyosema, kuna mtu huwa anarahisisha kazi kuliko mimi. Unaona sasa? Mimi nina swali la kukuuliza.
在最缺什么呀？
Unaamini kama huyo mzee atakuwa anakuelewa kweli? Kijana akasema kwa nini?
应 该是最缺儿子，
Nafikiri watoto wake hawamjali kabisa.
缺少儿子对他的那种。
Yaani nafikiri huyu mzee kama kuna kitu kina shida kwa watoto wake.
去 关爱，
Wewe unajuaje kama hawapendi au la?
给他当两天儿子吧。
Basi endelea kuchunguza juu ya watoto wake na yeye.
几天光当孙子了，不会。
Watoto wake, wajukuu zake wamekuwa wakimtukana sana.
瞎贫，我跟你说认真的，
Oya, hebu kuwa serious, achana na hiyo story bwana.
不是他儿。
Ikiwa kama watoto wake huyu mzee wanamchukulia vibaya, nafikiri labda pengine tutafute basi njia ya kuwafanya wasimfanyie hivyo.
人家是他亲生儿子。
Sasa kama tutajuaje, tutathibitisha vipi kama ni watoto wake?
这时候
Labda nafikiri ni saa au wakati sahihi
发挥你能力的时候。
wa kuona una uwezo kiasi gani. Akauliza sasa, kwa nini mimi? Kwa sababu mimi ni bosi wako. Kijana kama kawaida akapiga uniform yake, akaingia mzigoni. Oya kakae, Yang Li kamwai. Kuna kitu nimegundua mwanangu, angalia angalia angalia. Kaa kimya wewe. Weka sauti yako chini. Haya, nipatie, ni kitu gani hicho?
动作这么慢，
Wewe uko slow sana, hebu nipe haraka haraka bwana.
那么多，那么长时间，
Acha upumbavu wako basi. Sasa na wewe si nilikuwa najaribu kukuonesha tu.
怎么样？
Unaonaje?
这老先生果然有问题。
Nafikiri kutakuwa kuna tatizo kwa huyu mzee.
这是他太太，不用你吓。
Maanake hatujamwona hata mke wake. Sasa wewe unafikiria ni nini kinachoendelea hapa?
我告诉你，杨丽啊，
Nisikilize kwa makini Yang Li.
女生眉来眼去的。
Wewe tafuta mademu, mambo mengine achana nayo. Basi ilivyofika majira ya jioni, kijana kama kawaida akaandaa chakula akapeleka chumbani kwa mzee. Room service.
我查过您的资料了，
Nimeangalia taarifa kuhusiana na wewe
我 们 酒店的常客，只不过
na inaonekana umekuwa nyumbani kwako peke yako kwa miaka 20.
应该是您和您
Nadhani yule ambaye unaketi naye katika meza mara zote atakuwa ni mkeo. Miaka 5 iliyopita ulianza basi kufanya hivi ambavyo umekuwa ukifanya.
我太太已经去世了。
Akasema mke wangu amefariki dunia. Ndio tunaonyeshwa sasa story ya mzee na mke wake.
想什么呢？
Hebu tuambie basi unafikiria nini? Fanya haraka.
死了之后再立遗嘱。
Mbona mama hatumuelewi inakuwaje?
听说了，想把钱都捐出去，没门儿。
Wewe si ulisema utatoa pesa zako zote msaada wewe?
你 得看医生。
Nimesema niacheni, mimi nimechoka kumtafuta daktari, siendi kwa daktari yoyote, siumwi chochote. Haya we, toka nje, toka nje. Sasa inaonekana kama huyu mzee ni mtu fulani ambaye ana uwezo lakini watoto wake wamekuwa ni wakorofi tangu mke wake amefariki huyu baba, basi watoto wake wamekuwa ni wakorofi sana.
老板，
Kwa hiyo unataka kuniambia nini mzee, kwamba wewe ulikuwa ni kama nani?
辛辛苦苦的经
Nimekuwa na mgahawa muda mrefu, nimefanya kazi kwa miaka mingi sana na biashara yangu ilifanikiwa sana, na sikuona kati ya watoto wangu ni nani angeweza kurithi biashara yangu.
继承，
Kwa hiyo mimi nimekuwa busy nikifanya shughuli zangu wakati wote. Nimekuwa nikiwafundisha watoto wangu kuwa na nidhamu mara kwa mara, lakini wamekuwa wakinidharau. Sasa kuna haja gani basi ya kudili na watu kama hao?
在我百年
Basi mimi nikaamua kama basi ikiwezekana, baada ya mimi kufariki dunia, basi nitatoa kila ambacho ni cha kwangu nikigawe kwa watu.
捐掉，只跟我闹。
Basi tangu hapo ikawa ni ugomvi baina yangu mimi na wao. Wanataka mimi niwarithishe kila kitu kwa lazima.
本来我是不想说的，
Mimi sitaki kabisa kuongelea hili swala.
家丑不可外扬。
Na hata hivyo habari hizi zikisambaa kila pahali itakuwa ni aibu. Hakika watu hawana huruma, Xia Yuxing anasema.
既然这事让我知道，
Sasa usijali mzee, kwa sababu nimeshaelewa.
您只其他的。
Mimi nitakusaidia. Hebu tulia hapa, enjoy maisha yako, hakuna shida yoyote. Basi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo inakuwa tumekamilisha episode ya 36. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante kwa muda wako kuitazama hadi umefika hapa mwisho. Ikiwa basi unapenda kutazama tamthilia za namna hii, endelea kuwa sambamba na mimi, mara kwa mara nitakuwa naendelea kukuletea, na kutakuwa na mwendelezo pia wa episode ya mbele 37 kuendelea. Bado burudani itaendelea. Mimi bado niko sambamba katika kuhakikisha burudani itakuwepo kadiri ya uwezo wangu. Wewe cha kufanya tu hakikisha utakuwa ukitazama, una share na mtu fulani popote pale utakapokuwepo. Unapotazama hakikisha unaweka comment yako. Basi burudani lazima iendelee. Asante sana kwa wakati wako. Tafadhali tukutane kwenye episode inayofuata, episode ya 37, ambayo basi haitakawia. Hata hivyo nitahakikisha burudani inakufikia. Wakati huu basi usisahau kuna mengi ambayo tumeweza kuyatazama katika episode hii, na kuna mgeni wa aina yake ambaye hapa basi tumeweza kushuhudia historia yake baada ya yeye mwenyewe kuanza kufunguka kuelezea kila kitu.
危险时候互相拉扯
Ile picha halisi tumeweza kuielewa kwamba mzee huyo anapitia kitu gani. Sasa atafanyaje basi yaweze kuwa katika hali ya kawaida, ikiwa basi yote yale ambayo amemsimulia Xia Yuxing ni ukweli mtupu kuhusiana na familia yake. Lakini kwa nini basi amekuwa akimkumbuka mke wake mara kwa mara? Ni nini hicho ambacho basi kimeonesha kitu, I mean, kimeleta umuhimu au kimekuwa kikisumbua akilini mwake hata kumfanya mzee huyu kukumbuka mara kwa mara mke wake?
永远留下
Jambo jingine ambalo tumeliona katika episodi hii, bila shaka umeweza kuona mzee huwa anazungumza mwenyewe. Ni nini hichi ambacho basi kinamfanya awe anaongea mwenyewe?
慢去懂得
Kama utakuwa umeona watoto wake wamekuwa basi wakimfanyia visa na mara kwa mara mzee amekuwa kumbe hafurahishwi na hicho kitu. Ni kwa sababu tu ya masuala ya urithi na vitu kama hivyo. Swali ni moja tu, unadhani kwamba mzee huyu basi kweli atakuwa hana akili sawasawa, au basi ni watoto tu wanajaribu kuzusha mambo ya kwamba mzee ana tatizo la akili? Basi tutakutana kwenye episode ya 37 na zingine zinazoendelea.